Kukomesana komolela yeye shakesho makemiriswa fokeka na la bonde la kayoyoia jolili pekosela kastuna yeye nayoka ndengo yokaka.
Kikundi cha ngoma za utamaduni Mbweni Cultural Troupe pamoja na kikundi cha muziki wa dansi Mbweni Jazz almaarufu Wazee wa Jodari wameonyesha mbwembwe za kufa mtu, huku wakisema kuelekea mashindano ya mkuu wa majeshi hapa Agosti 19 mwaka huu, wamewatahadharisha wapinzani wao kuwa kutokana na maandalizi waliyofanya hawatofanya mzaha hata kidogo, na kwamba wamejipanga vyema kuhakikisha wanaibuka washindi kutokana na mazoezi makali wanayopata kupitia kwa viongozi wao. Wamesema kupitia mazoezi hayo wanayofanya kuanzia asubuhi mpaka usiku, ni wazi kuwa hawatokuwa na msamaha kwa yeyote atakayeenda kukutana naye katika mashindano hayo, kwani wao watahakikisha wanalinda heshima waliyojijengea tangu awali katika utoaji burudani kupitia vikundi vya majeshi.
JKT Cultural Troupe tupo hapa kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya CDF. Kwa kweli tumejiandaa sana, tumejiandaa vyema na tunaenda kukinda. Yani
Tunakwenda kushinda kwa sababu tumejiandaa vyema na ngoma zetu ziko vizuri, na tunawakaribisha watu wote waweze kufika Msasani Beach Club kwa ajili ya kuona na kuona jinsi ambavyo vijana tuna vipaji, na naamini kwamba tunakwenda kuchukua ushindi. Mama mwali leo, mama mwali leo, mama mwali leo, mama mwali leo, wanamwe wanamwe wanamwe.
Katika upande wa muziki wa dansi, wazee hao wa Jodari wameeleza walivyojiandaa, huku wakionyesha tambo na majigambo katika muziki wao wanaopiga kando kando ya fukwe za bahari ya Hindi.
Mwenye pesa kakubebea tunda lako, ukiwa nazo watakufuatafuata, ukiwa huna watakukimbia.
Sisi kama Mbweni Jazz, wazee wa Jodari, tumejiandaa vizuri na mashindano yaliyoko mbele yetu. Tunafahamu ushindani ni mkubwa kwa sababu bendi ziko 10, lakini kwa upande wetu maandalizi yetu tuliyoyafanya, tuna imani kabisa kwamba ushindi utakuwa upande wetu.
Mashindano haya tumejipanga vizuri na tunawahakikishia tu watazamaji muwe tayari kupokea mambo mazuri kutoka kwetu wazee wa Jodari. Ule Kilwa Kivinje walianzisha dola yao kurahisisha, haikuwa lengo lao kufitinisha na kumsahau Mungu wao. Sasa hivi mbilingewe wanaua ndugu zao kupata pesa, watimize haja zao za kimaisha, wanasahau binadamu we.